Tua Kijote. Nashukuru yeyote yule aliyefikiri kwamba mimi ninafaa kutoa tuzo hii ya Waswahili, kwa sababu mimi ni mwenzao. Mheshimiwa Waziri, mwaka 98 nilihitimu kidato cha sita nikiwa ninasoma masomo ya uchumi. Wenzangu wakaenda chuo kikuu, mimi nikakosa nauli, nikabaki kijijini, nikawa kondakta wa roli la kijijini. Mtu mmoja akanishika mkono, akaniwezesha upande wa sanaa. Leo niko hapa, tunalisongesha. Na mimi nimetoka mbali kama walivyotoka mbali wenzangu. Basi Mheshimiwa Waziri, hayo tuyaache, kila mmoja ana historia yake. Leo nina historia ya mmoja wa hao. Wimbo wa Singeli uliofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022 ni Makabila Pita Huko.
Makabila, one more time, please give it up for Dulla Makabila. Makofi tafadhali.
Uwe mama mtu mzima, ndoa ingekupa heshima, ila kutwa mitandaoni ulileti na vitoto, unadai mmeo na kitambi hawezi kupeleka moto. Awe mama pita.
Shika DJ. Uliaminiwa na kanisa, ukaongoza kila misa, ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana. Uliamini ushirikina na kula kondo wa Bwana. Mchungaji boda boda. E bwana, jamani, twende mbele turudi nyuma. Ukiachilia producer, sijui mashabiki, wastazi wangu wanapiga kazi jamani. Kama kuna wasanii hawaongei ni wao, kama kuna watu waongei ni wao, lakini tunakutanaga sana kwenye vitambaa vyekundu. Ustazi anapiga kazi, na mimi naahidi atamka vizuri, kwa sababu alichoniambia ndicho kinachotokea. Niliambiwa utaanza na maumivu kidogo, utakosa, baada ya hapo ni neema. Kwa hiyo mimi nishukuru timu yangu nzima, meneja wangu Balala, ndugu yangu Mose Gang, Shomi Shola. Bwana, mimi nina timu kubwa sana. Kuna mama yangu pia katika tasnia, mwanzo sikumtaja, nilikuwa na wenge, lakini angenipa laana, anaitwa Zamaradi Mketema. Bwana, mimi nawapenda sana sana sana. Niko pale nasubiri ya tatu.